Sana mbunge wa Kipipiri.
General Overseer, our brand new Central Region Bishop, all the bishops, but in a special way Bishop James Mwangi, ambaye ni bishop wangu pale Kipipiri, all pastors, elders, but in a special way Pastor Daniel, ambaye ni wa local church yangu Kamahia. I have seen him somewhere. Washirika wote, viongozi tuliotembea nao tukiongozwa na my deputy president and the people's deputy president. Hamjambo. Praise God. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Kwa mgeni, mimi ni Wanjiku Muhia, Kipipiri is my constituency na mimi ni member wa hii church. Kwa hivyo Bishop Gathari anashiriki hapa na my aunt Mama Bethi na Mwaura, na mimi nashiriki kule Kipipiri. Pastor wangu ni Pastor Mwaura. Mimi nikiwa mshirika wa hii kanisa, Pastor Daniel, sorry. Mimi nikiwa mshirika wa hii kanisa najua taratibu, lakini kama vile mmesema mtatuombea, tunaomba pia tuombee nchi yetu. Hasa siku ya leo tunajua macho yote iko Addis Ababa. Mimi sijatolewa kiti, nafikiri nitatolewa Tuesday. Bwana Methu ameongoza. Mimi niko chair kwa wakati huu, I'm still the chair, na kesho na Monday nafikiri yangu itaenda Tuesday saa 8 hivyo. Kwa hivyo mimi kama chairperson wa mambo ya East Africa ama Jumuiya ya Afrika Mashariki, nataka kuomba pia tumuombee Raila Odinga. Yeye ni mtoto wetu, akipita tunasema asanti, akianguka bado ni mtoto wetu, arudi nyumbani, lakini tutamwombea. Ya pili, nataka kuguzia kidogo mimi tena kama chairperson wa mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ama mambo inahusika na border. Nataka kusema tumeongea juzi tukasema border control ni very important, kwa maana hiyo ndio imepea passport yetu the value that we have today. Wasomali, our brothers and sisters, wamechukua hayo maneno out of context na wakasema sisi watu wa Mount Kenya ni wakabila. Nataka kusema sisi si wakabila. We recognize the Somali community as our brothers and sisters, indeed good people and great businessmen and women in this country. Na hao wasitumike na President Ruto through a trap ambayo anataka kuwagonganisha na wale watu wanasema border control iwe imara. Wakuwe mstari wa kwanza wa kusema border control ni muhimu. Even if the vetting is very thorough to their community, inaweza punguzwa yale maswali ama ule muda unachukua kwa vetting, ifanywe in a humane way hiyo vetting. Lakini kwa kweli tuwezi simama kama viongozi ama hata wachungaji ama washirika wa kanisa na tuseme haleluya, border zifunguliwe, no vetting, because the criminals aspect, wale wanatoka Somali na mahali ingine, hao sio wa Somali, those are criminals. Ya mwisho nataka kukushukuru na nataka kushukuru our brand new bishop. Ni kweli ni rafiki yetu sana, lakini usikuja hapa Nyandarua kwa siku ya leo tu, unaweza pia kutembea hata siku ingine pale Kipipiri. Karibu sana.